28 mstari wa 5. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, watangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ukisoma pia Yohana, hatuna muda kupita huko, lakini nilichokuwa nataka nikwambie ni kwamba baada ya Yesu kufufuka, wale wamama wameenda kaburini wakaupake mwili wake marhamu ili usioze. Wanafika pale hawamkuti Yesu. Wanakuta kaburi liko wazi, jiwe limefanya nini? Limeondolewa.
Imeondolewa.
Waliwakuta malaika. Mambo ya Mungu ni ajabu sana. Yesu hakuwepo, lakini aliacha wajumbe watakaotoa taarifa, aliwaacha malaika.
Amen. Mm.
Soma Luka atakuonyesha, soma Marko sura ya mwisho atakuonyesha kuna malaika. Kazi ya wale malaika ilikuwa ni kwamba kila anaenda pale kaburini wanamwambia, na watu wa kwanza walioambiwa ni wanawake.
Amen.
Malaika akawaambia hivi, Yesu hayuko hapa.
Amen.
Hebu tusome Luka, kuna point ya msingi sana ili tujue kwa nini Yesu hakuwepo pale. Luka 24 mstari wa Luka 24 mstari wa 4 na wa 5. Ngoja nianze wa kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta, au sasa ni malaika.
Amen.
Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema. Haleluya.
Amen.
Yaani malaika wanachoambia wale wamama ni kwamba kwa nini mnamtafuta aliye hai makaburini? Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Wanaambia kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu? Maana yake ni kwamba kwa nini unamtafuta Yesu aliye hai alafu unaenda makaburini, mahali pa watu waliokufa? Ndio malaika alichokuwa anawaambia.
Mm.
Leo hii kuna watu wengi wanamtafuta Yesu, lakini location walioenda sipo mahali watampata Yesu. Hawa walikuwa wanamtafuta Yesu aliye hai, lakini wanaenda kumwangalia mahali wanapozikwa wafu. Malaika akawaambia hayupo hapa. Kwa kazi ya malaika ilikuwa ni kuwapa taarifa. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Jamani, Yesu hayupo kaburini. Kaburi liko wazi na Yesu hayupo pale. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Yes. Sasa wale wanawake ndio wa kwanza kwenda kuhubiri injili ya kufufuka kwa Yesu. Na hiyo injili waliambiwa na malaika kwamba Yesu amefufuka.
Amen. Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Yes. Mtu wa kwanza kuambiwa na Yesu mwenyewe kwamba Yesu amefufuka ni Mariamu Magdalena. Wengine wote waliambiwa na malaika. Wa kwanza, ngoja tusome Yohana. Mnisamee tunamalizia. Yohana 21:20. Hivi kuna mtu yuko interested?
Amen.
Na mambo tukiwa ajue. Haleluya.
Amen.
Mwakani tutaweka seminar.
Mm.
Nakwambia kuna siri ya ufufuko ukijifunza, shetani mwenyewe anatetemeka. Shetani mwenyewe anakuwa anakuogopa. Hapo ndo utaelewa maana ya kuokoka. Kwa nini lazima uamini Yesu alifufuka ndipo uokoke? Hapo utaelewa. Yohana 20 tumefika
Amen.
mstari wa 15. Yesu akamwambia, mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Huyu ni Mariamu amekaa pale kaburini, akafikiri kwamba Yesu ni mtunza bustani. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Maria Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia haya. Huyu ni mwanamke pekee ambaye Yesu mwenyewe alimwambia niko hai. Wengine wote walipoenda kaburini waliambiwa na malaika. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yes. Hivi mnakumbuka kwamba Yesu pia alipozaliwa malaika ndio waliotoa habari, wakawaambia wale wachungaji. Tunakumbuka?
Amen.
Wakawaambia wachungaji kwamba leo katika mji wa Daudi amezaliwa Yesu. Kwa wakati Yesu anazaliwa kuna malaika walitoa habari.
Amen.
Wakati Yesu pia anafufuka kuna malaika walitoa nini?
Amen. Habari.
Habari. Hizo ni habari njema. Wakawaambia nendeni mkawaambie watu kwamba Yesu amefufuka, yuko hai, hayuko hapa kaburini. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na jiwe limeondolewa. Jiwe limefanya nini?
Limeondolewa.
Kama Yesu amefufuka, jiwe halitakiwi kubaki kwenye biashara yako.
Amen.
Limeondolewa.
Amen.
Nasema hilo jiwe limeondolewa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Glory to God. Hallelujah. Glory to God.